Na tuelekee katika visiwa vya Zanzibar ambapo makamu wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki. Maalim Seif Sharif Hamad amefariki hii leo akipokea matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amethibitisha kifo hicho na kutangaza siku 7 za maombolezo. Kupitia mtandao wa ikulu ya Zanzibar, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema Zanzibar na Tanzania imempoteza kiongozi shupavu sana. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaeleza.
Huzuni inatawala visiwa vya Zanzibar, eneo linalounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bendera zitapepea nusu mlingoti kwa siku 7 kuomboleza kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais anayetokea chama cha ACT Wazalendo. Rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Mwinyi ametangaza msiba wa kiongozi huyo.
Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu.
Rais Daktari John Pombe Magufuli ametuma salamu za pole kwa Watanzania na familia ya kiongozi huyo. Aidha, Januari 31 chama chake cha ACT Wazalendo kilitoa taarifa kuwa makamu huyo wa kwanza wa rais aliambukizwa virusi vya korona. Na katika ukurasa wake wa Twitter, Maalim alikiri kuwa alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari na hali yake iliimarika. Siku zake za uhai, Maalim Seif alifahamika kama kiongozi wa msimamo usioyumba na aliyehubiri haki na uwajibikaji wa mamlaka.
Potelea mbali, tutadai haki yetu mpaka tuitie mikononi.
Kwa awamu tofauti tofauti, Maalim Seif ameshika nyadhifa mbalimbali visiwani Zanzibar, ikiwa ni pamoja na waziri wa elimu na nafasi ya waziri kiongozi. Maalim Seif anaaga dunia akiwa na miaka 77 na amehudumu kama makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa siku zisizopungua 100. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.